Mwaka 2008 dunia ilikumbwa na mtikisiko wa nini? Wa uchumi. Ndipo kuna mtu akaja akasema I have a solution, ambaye ni Satoshi Nakamoto. Alitweet kwamba I can create something which will give a freedom to people, kwamba naweza kutengeneza kitu ambacho kitaleta uhuru kwa watu, lakini pia kitafufua uchumi wa dunia. Mwaka 2008 jamaa akaunda BITCOIN ambayo ni sarafu ya BITCOIN na kuiachia, na watu wakaanza kuimaini bure bure bure. And by then walikuwa wanatumia kompyuta na sio nini, simu za mkononi. Halo, ilienda ilienda ilienda, mwaka mmoja baadaye ikazinduliwa, ikawa tayari imeanza kutumika kama sarafu kamili. Mambo yakaanza kwa staili hiyo. Mtu mmoja pale Uingereza ndio aliyefanya BITCOIN leo hii imefika hatua hii. Ndio maana hadi leo hii kuna sherehe moja inaitwa Pizza Day. Ile nini bana? Pizza Day. Kwa hiyo angalia na wewe kwenye Pi usije ukatengeneza Pizza Day yako. Huyu mwamba alikuwa na watoto wapo na birthday yao, wakaomba kupata huduma, baba tununulie zawadi. Akawa hana hela, ila alikuwa na BITCOIN kama 30,000 plus. Akasema okay, akaandika kwenye Facebook, does anyone can sell what or can exchange a BITCOIN with pizza? Ushaipata? McDonald wakaja chap wakasema we can give you two pizzas with the 10,000 what BITCOIN. BITCOIN ngapi jamani? 10,000. BITCOIN 10,000 kwa pizza ngapi? Jamaa akakubali, poa, haina shida. Jamaa wakaleta pale nyumbani, akawafanyia mwamala, akachukua nini pizza mbili ndani, akapiga picha kwenye Facebook, wa jamani, leo nimefanikiwa kwa mara ya kwanza, nimenunua pizza mbili kwa BITCOIN 10,000. Wow, watu wakasema wow, wakauliza ina maana kweli BITCOIN inaweza kununua kitu? Kumbe ndio akili ikaanza kufanyaje? Baada ya hapo kimetokea nini? Watu wakaanza kununua nini? BITCOIN. Kitendo cha watu kuanza kununua BITCOIN, BITCOIN ikaanza kupanda bei thamani. Wale ambao walionunua, walio hold BITCOIN baada ya kumaini wakaanza kuona portfolio zao zinabadilika nini, figa zinabadilika, zinabadilika. Oh my God, kumbe hii kitu ni vile hivi. Halo, BITCOIN iliendelea kupanda, iliendelea kupanda. Jamani, iliendelea kupanda. BITCOIN imeingia sokoni, inauzwa kwa hela ya Tanzania shilingi 13. Shilingi ngapi jamani? Shilingi ngapi jamani? 13. Hebu uniambie mwaka 2010 ulikuwa wapi? Mtajie. Kama ulikuwa na hela mwaka 2010, nyosha mkono. Mimi hela nilikuwa nayo 2010. Ni nini ambacho ulikosa? Ni nini? Taarifa. Kwa sababu hata kama ungekuwa na shilingi 100,000 ungezoa BITCOIN za kutosha. Ukweli kweli? Wewe leo ungekuwa ni bongo mwingine. Halo? Tuna mheshimiwa mmoja hapa anaweza akatoa ushuhuda yeye mwenyewe. Unaweza ukatoa ushuhuda hapo hapo ukasimama. Nimsikize mzee wetu hapo. Pi Pi
Mane mane. Mimi naitwa Kinyasi. Nimepata fursa hii mwaka jana mwezi wa tatu. Nilipoipata tu nikajiunga moja kwa moja, wala sikupoteza muda, kwa sababu mwaka 2000 na kitu kama na saba au na ngapi hivi sikumbuki, 17 kwenye 12 au 13, kuna ndugu mmoja aliniletea fursa ya BITCOIN, akaniambia Kuna ndugu yake yuko Arusha amemletea fursa hiyo awape na marafiki zake, na mimi akanipa fursa hiyo. Wakati huo inauzwa, unachangia, sio kuuzwa. Alisema kwamba unachangia shilingi 700 ili kujirejista, 700. Lakini nikamwambia subiri, sikufanya maamuzi pale pale, nikaamua nilipeleke kwa wale ambao niliona kwamba wanaweza wakatoa ushauri mzuri. Wakaniambia kama wewe ni mtumishi na unafanya kazi na mshahara unapita benki, hutapata kitu, ukijiunga umekwisha. Na kuanzia hapo sikutaka tena kuongelea swala hilo. Basi aliporudi kuniuliza, nikamwambia achane na mimi kabisa, ni hatari hiyo. Nikaacha kabisa kabisa. Sasa baada ya kuendelea masuala haya na hizi fursa kuonekana, nilipoipata fursa ya Pi nikasema yale yale yatakuja kunipata tena. Kasema makosa haya siwezi kwenda kuuliza mtu yeyote yule, liwalo na liwe. Kama vile alivyosema kiongozi hapa kwamba ukiona ukikutana na kundi la watu wanakimbia kule wanakoelekea, wewe anza kukimbia kwanza, elekea kule kule, alafu ndio utaanza kuulizia kule mbele kwamba jamani, mnakimbia nini? Unasema kuna nyuki huko, basi umeokoka. Lakini utakapo resist kwamba hao wanaenda au wakimbiaji hao hawana lolote, ukaendelea na safari yako ukakutana na nyuki, utakuja kujilaumu sana. Kwa hiyo ukikutana na kundi la watu wanakimbia kule wanakoelekea, anza na wewe spidi hiyo hiyo tu, utaulizia, utajua mbele huko. Ukiona hapafai, basi unakula kushoto au kulia, basi unapotea mtaani. Lakini tusiache makundi hayo. Wewe ukikutana nalo, anza kwanza nalo, usitafute majibu kwanza, kwanza shughulika nalo. Kwa hiyo mimi kwa kukosa lile kundi la kwanza lile lililokuwa ninakimbia, nikaliacha, nikarudi ili kundi la pili, nikasema naenda hivyo hivyo kwanza, nitaenda kupata majibu mbele kwa mbele. Pai pai mane mane pai. Yes.
Ulikuwa na pesa, ulikosa nini? Taarifa. Leo hii ungekuwa huko mbali sana, naamini kabisa. Sasa Bitcoin imefanya vitu vikubwa. Tunavyozungumza hivi, Bitcoin moja ni sawa na dola za Kimarekani 94,000. Elfu tisini ngapi? Kwa pesa za Kitanzania ni milioni 280 plus. Ni miaka 15 tu depo lake, na ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kumbe sasa hivi Bitcoin imefika mahala mataifa mbalimbali yanaanza kuikubali nini? Bitcoin. Kenya wameruhusu jana jana, bado Bongo ndio wanajifikiria, alafu nchi zingine tayari zimeshapita. Marekani washaruhusu, China tayari, yaani ni nchi Dubai ndio siseme tayari, hadi mishahara watu wanaanza kulipa kwa kutumia nini? Bitcoin. Sasa Pi ni kiboko yao. Sema ehe, hapo sasa eh. Pi ni sarafu tofauti na Bitcoin, sababu Bitcoin yenyewe ni sarafu inayotumiwa kutrade, kwa maana inunuliwa ikiwa chini ikauzwa ikiwa juu, lakini Pi Network ni tofauti. Tofauti wake ni kwamba ni sarafu ya kidijitali iliyoundwa lengo kutumika kuwa kama pesa au njia mpya ya malipo duniani, yaani mauzo ya kununua vitu na huduma popote unapokwenda. Huduma na vitu, yaani maana yake bidhaa na huduma. Hii ndio dhumuni ya nini ya Pi. Na Pi itakuwa na stable, yani itakuwa na stable value, yani thamani ya Pi itakuwa ni stable. Jamani, mmeelewa?
Kwamba haitakuwa na ile tabia ya kupanda na kushuka kama ilivyo sarafu nyingine za kidijitali. Thamani ya Pi imeamuliwa na wanajamii wenyewe, yaani mimi na wewe na wengineo. Tukio la leo ndio ni sehemu pekee ya kuiamuru thamani ya Pi.